Umesahau kuwa inatakikana kila mwezi udeposit 20 million into my personal account.
I have been assured. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, Antonio.
Let it be. Let it be. Or else, Richard.
Wewe kama kiongozi, ni kwa nini unashindwa na kuzuia dhuluma yenye inaendelea hapa kijijini?
Na swala lile ambalo nitalipeleka pale ni huyu mzee wa mtaa, tumuondoe.
Mi mzee Maarifa ni kama maji, usiponinwa utanioga.
Kesho saa 12 nataka hiyo container hiyo imetoka pale bandarini.
Kuna vita hatufai kufanya.
Haiko registered. Na kule ilikotoka haikuwa registered.
Mimi nahusika vipi na mambo ya container bwana?
Uko na mtandao mkubwa sana wewe. Tena sana. Kwa hiyo nafasi ulioko.
Lawama sitaki, tajaribu.
Kwa hiyo mimi nataka ufanye kama ilivyo kawaida. Osha.
Nimetumwa ni gavana wangu nikamuue mzee Shakib.
Vicky. Sit down. Kaa chini. Vicky. Hiyo barua inatoka wapi?
Barua hiyo.
Nipe hiyo karatasi. Give it to me. Damn it. Let up.
Baba, si kitu.
Nipatie hiyo karatasi. Nipe hiyo karatasi. Vicky. Nipe hiyo karatasi. Najua vizuri sana huo ujinga wote umeanza pale geti na Masara. Usifikiri mimi sijui. Nilishakwambia toka kitambo. Umesikia? Sitaki umaskini ndani ya nyumba yangu hapa. Nafikiri wewe unajua wewe Vicky wewe. Si nilishakwambia achana na yule kijana. Mimi sitaki maskini hapa. Na nilishakwambia kitambo. Unataka kuolewa, tafuta mtu mwenye hela yake. Sio aanze kuja kunisumbua hapa tena.
Ndio nifanye kama ulivyonifanya mama. Tumechoka na dharau zako. Tumechoka na kejeli zako baba. Kuna baadhi ya vitu huwezi ukaniamulia. Mimi sasa ni mtu mzima. Kwa hiyo ukipanga hizo sheria zako, consider me.
Wewe kama ni mtu mzima Vicky, unafanya nini hapa kwangu? Sina kuuliza wewe. I'm talking to you, damn it. Wewe Vicky.
Unajua vizuri bwana governor, wasiwasi wetu ni kuwa ya kwamba tusikuwe tumeleta mtu ambaye hawezi ofisi. Iwe wewe ni mvivu na huwezi kufanya kazi kwa ofisi hii, tuwe tumekupatia ofisi ambayo inakuzidi spidi. Wacha nikuambie kitu moja, hata hizi nchi unaona hizi za kigeni, unakuta ya kwamba serikali imepinduliwa,
Hii pressure.
sio sababu ya wacha mambo ya pressure. Ukisikia serikali yoyote hata kama ni ya kigeni ama ni ya Kiafrika, rais amepinduliwa na ametolewa, sio ati ni sababu ni wananchi, Ni wale watu wanakudhibiti. Wananchi hawana shida. Wananchi ni chakula chetu. Unanielewa? Na ndiko tumetoa chakula hisi unakula.
Mtaniua na pressure nyinyi.
Na sasa ndio utaipata. Ile kitu moja nataka kujua, sitaki mambo ya pressure. Ni wakati gani tenda ya kwanza itatoka?
Haya. Hii kazi tukiitafuta, tuliitafuta tukijua sisi sote tutashiba. Na kila kitu kinataka subra. Patience ndugu zangu.
Bwana Gavana, nakupatia 10 days.
Patience.
10 days ndio tuone ni wakati gani utatoa tenda ya kwanza.
Tenda mtafanya kazi.
10 days.
Kazi mtafanya.
10 days.
Hai.
Nani?
Mwelekea wapi?
Kwani leo hujui kama kuna mkutano wa kisiasa?
Kuna
Kuna mkutano leo wa kisiasa.
hizi siasa umezifanya kwa muda gani? Na ule muda ambao kwamba umefanya hizi siasa, kwa kweli ni kitu gani ambacho kwamba umefaidika nacho? Ama ni kupoteza tu wakati? Umefanyia siasa gavana aliyeko kwenye kiti, ni kitu gani ambacho kwamba za kunisabia katika nyumba hii ambacho kwamba umefaidika nacho? Ama mimi nimefaidika nacho? Ama mwanao amefaidika nacho? Kazi ni kunikera tu, kazi ni kuniudhi tu. Yaani wafikiria kwamba ni jambo ambalo kwamba laniridhia kweli.
Na nikija na 200 si wachukua naye.
Shilingi 200. Mimi ukiniangalia na kulingana vile unavyonifahamu mke wangu, mimi ni mtu ambaye kwamba niko na matumaini, niko na tamaa ya shilingi 200. Tamaa tu ndio ambazo zinakusumbua wewe. Mimi ni mtu na mali zangu. Mimi ni mtu na vitu vyangu. Mimi ni mtu na mashamba yangu. Hebu angalia hii. Vyote vya nani hivi? Nashukuru Mungu mimi alhamdulillah.
Sema nilionalo mimi nataka kwenda, nichelewesha tu hapa na mkutano ushaanza.
Kichwa cha mji huu ni nani? Ni mimi ama ni wewe?
Sasa hilo ndio linibabaisha mimi siende mkutanoni.
Kwa hivyo mimi na wewe tutashindana.
Mimi naenda kwenye mkutano wa siasa bwana we.
Kwa hivyo nataka utaenda, sitaki utaenda.
Na nitaenda.
Sawa, nenda.
Nitabaki na hiyo sawa, nenda mkutanoni mpaka kampeni zitakapoisha baba wewe ndo kitaeleweka.
Sawa. Asante. Sawa, asante. Ah. Ha. Ah. Hata kunipatisha sukari huu na pressure huu. Ah. Wewe ndani na?
Baba, kuna pati.
Baba nenda kukula pati, pati nini? Yaani mimi nitengeze kila kitu hapa mpaka kitega uchumi, niwategezea biashara, watakuondoka hivi. Mamako ameondoka. Utu hapo siuelewi. Na wataka kuondoka.
Baba, ni masaa tu kidogo.
Haya maji atakayeuza ni nani?
Baba, siendi kukaa sana.
Mimi nilete kila kitu mpaka ndani ya nyumba. Mwataka kunikalisha hapa. Mama yako huyu ashaondoka. Na wewe wataka kuondoka. Ataka kuuza maji nani?
Tuko hapa.
Hapana, hapana, hapana. Nimesema hakuna kuondoka. Rudi ndani.
Marafiki zangu watu wananingoja pale njiani.
Usiniambie habari ya marafiki zako. Nimekwambia rudi ndani.
Sasa baba, hasira zako za mama niletea tu mimi.
Nakwambia masharti lazima yafuatwe katika mji wangu.
Haya.
Sitaki. Kaa hapo. Ah! Hey. Oh.
Your Excellency, as you know, I completed the road and you launched it yesterday. Sasa nimekuja kujua kwamba how do we go about the payment?
Engineer Cliff, thank you so much for the good work you have done. Umefanya kazi nzuri sana. Hata nilikuwa napitia makaratasi yako leo hapa. Unajua mradi tuliulaunch jana na ilikuwa pressure kwa wananchi. Huo mradi umekaa sana. Na unajua siasa vile imekuwa. Kila mtu anajifanya analalamika huku na huku. Ikabidi sisi tufanye nini? Mradi tukabidhi kwa wananchi. Kazi yako ni nzuri. Na ndio maana nimekupa hii kazi nikiamini kwamba wewe uko sawa.
Your Excellency, I'm delighted kwamba umeridhika na kazi yangu. So my concern is umeenda ukalaunch project and we had agreed lazima ufanye payment ndio uendelee. So how do we go about it now that umefurahia kazi yangu?
Engineer Cliff, sisi tuko na pending bills za since last year. Na hatuwezi ambia treasury ulipwe wewe uliyefanya kazi juzi. Mimi ndio gavana. Na kama ulikuwa hautalipwa, haungepewa kazi. Mradi umeisha nisipee kwa wananchi kwa sababu ya payment. Unfortunately, pesa sahi bado hakuna. Pesa hakuna.
With due respect to Your Excellency, tulikuwa tumeelewana hivyo kweli ya kwamba utaniambia mambo ya pending bills according to this file and this agreement? Tulielewana mambo ya kazi ikiisha ni unanipatia pesa. I cannot be able to tell my friends stories at you, oh, sijui pending bills. They don't know anything about that. Sasa sisi hivi ndio tulikuwa tunafanya kazi kweli?
Engineer Cliff. Engineer, do you know who you are talking to? Wewe unajua unaongea na nani? Mimi ndio mstahiki gavana wa hii kaunti. Nakulisha wewe na familia yako kwa ajili ya hii tenda. Alafu unaongea nini? And by the way, nikifanya hivi unalipwa. Na nikifanya hivi you forget about it. Nini wewe? Hello. Yes, darling. How are you? I'm fine, I'm fine. Yes. I know about the trip. Now, okay, remind me. Was it Seychelles? Yeah, it was Seychelles, yeah. I will make sure you enjoy, yeah. Yeah, sure, it will be wonderful. Oh, thank you, thank you, thank you. Yeah. Yeah, I will pick you at the airport. Yeah, okay. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Okay, nice time. Mjinga kabisa. Okay, sasa. Payment, hii makaratasi. Hii hatulipi. Hii hatulipi. Now.
Mzee Mumo,
Naam.
mimi naona huyu mke wangu ataniua na pressure.
Eh?
Mimi walai naona huyu mke wangu atanimaliza kabisa na pressure.
Kivipi tena?
Zile hali ambazo ananipitisha nazo siku hizi nashindwa mimi. Si mama na si mtoto. Wote ni gora moja.
Shida kubwa ni nini?
Mimi mambo yananishinda kabisa. Mji huu wangu umekuwa mji wa siasa. Mji huu wangu umekuwa mji wa siasa. Siasa ambazo kwamba hazina mwanzo na wala hazina mwisho.
Bwana Kombo.
Wakati ukimwambia kwamba usiende, anakwambia wasiwasi kwamba naenda, utafanyaje? Ama fanya vile unavyotaka. Hayo ni maneno kweli?
Bwana Kombo.
Naam.
Hawa wanasiasa huwa wana akili nyingi. Yaani wanakuchezea wapate kile wanachotafuta.
Naam.
Na wakipata hutawaona. Wengine kwanza huwa wana simu, lakini baadaye ukipiga simu utakuwa huwezi kupata simu zao.
Wanasiasa wangapi ambao tumewaona sisi? Yeye huyu mke wangu, chukua kwa mfano, amempigia mwanasiasa mpaka huyu gavana aliye kwenye kiti mpaka akaingia. Ni kitu gani amefaidika nacho?
Hakuna.
Alikuwa hashindi hapa wala halali hapa. Akitoka hapa saa 3 za usiku, saa 3 za usiku anarudi hapa asubuhi kumekucha. Mashaka yote hayo nimevumilia. Saa hii huyu ameingia, hajamwangalia chochote. Ameingia sijui huyu women wo. Msuruni wo ni wo moja.
Mimi naonelea kwamba haya maneno umeniambia uwe na ule uvumilivu.
Ni una nini?
Na uvumilivu.
Mimi.
Maana mzee ni wa kuvumilia.
Lakini uvumilivu mpaka wapi? Uvumilivu na kiwango. Kwani mimi sivumilii? Kwani mimi nakataa kuvumilia?
Sawa, lakini nina mawazo. Mimi nina mawazo.
Mawazo gani?
Waonaje ukawa kiongozi wetu?
Nikawa?
Kiongozi.
Mimi niwe kiongozi wenu?
Maana wewe una maono na naona unaweza kuwa kiongozi mzuri sana.
Sasa haya mawazo ulionayo, nasikia? Mawazo hayo ndugu yangu mimi sinayo mimi. Kwa sababu ya kwamba ni wangapi ambao tumewaona ndugu yangu wamedanganya ndugu yangu wakaingia kwenye siasa, vidole vyao walivyokuwa navyo vyote vikaenda, mwisho wakaangushwa, wakakataa kupigiwa kura mpaka hata na jamaa zao wa karibu, wale alikuwa kila nao na akinwa nao.
Lakini Bwana Kombo, usifikirie hayo. Sisi tutakuunga mkono.
Wacha kuniunga mkono, hata kuniunga mkono miguu. Tushaviona bwana, nishaviona. Mimi sitaki bwana. Mwanzo fanya hivi. Mimi na wewe nilikuwa nimekuta mambo mengine kuhusiana na hali zangu na mke wangu na watoto wangu hapa nyumbani kwangu. Sasa na wewe naja kueleza mambo yangu ya pressure ambayo niko nayo, ambayo naletwa na familia yangu, leo nataka kuniongeza mengine. Ndugu yangu, hapo sivyo kabisa. Siasa na mimi.
Bwana Kombo, nisikize.
Sitaki.
Nisikize.
Natasha, ngoja bwana, ngoja.
Nisikize.
Ngoja nitishe kahawa shaka bwana. Wacha nitishe. Natasha mwanangu. Tafadhali hebu kidogo tuletee kahawa mwanangu. Tutue hapa na mzee Mumu hapa kidogo.
Madam, umekuja kazi hapa, mimi umekuja kujirembesha. Hapa ni mahali pa kujirembesha. Kama hutaki kazi nenda zako. Halafu wageni wanaokuja kwangu unanipigia simu kwanza. Wacha kuniletea takataka unidai pesa. Pesa gani hapa?
I'm sorry, sir. Hey, hey Dad.
Hello.
How you doing?
Fine.
Uko poa?
Sasa basi.
Sitachelewa. Okay. Oh.
Are you good, Daddy?
Yeah, I'm fine.
You're fine, huh?
Yeah.
Okay.
Claire, najua ulienda ng'ambo kusoma na kule ng'ambo walikufundisha masomo ya hali ya juu sana.
Kweli.
Sasa
Na.
kuna baadhi ya mambo katika hii kazi yako huwa si mazuri sana kuyafuatilia. Namaanisha stori kama za siasa zile huwa si habari nzuri za kufuatilia. Namaanisha huwa kuna habari zingine huwa ziko sensitive sana ukizifuatilia.
Lakini baba, tumefunzwa jinsi ya kuweza kuhandle kesi kama zile ama story kama zile. Sasa mimi sio ni tatizo mimi kufanya kazi kama ile.
Ni kweli Claire unavyosema, lakini unajua stori hizi za mambo ya siasa huwa mara nyingi ukizifuatilia zina matatizo, zinaweza kupa shida nyingi sana.
Unamaanisha nini baba?
Kuna baadhi ya wanasiasa ambao ni hatari sana, huwa ni kama makaa ya moto, ukiyakanyaga yanakufanya nini?
Yanachoma.
Very good. Sasa namaanisha kazi yako huwa ukiifanya kwa makini sana, mambo mengine usiyafuatilie yale ambayo yako ndani sana.
Baba, kwa nini mimi nisifatilizie? Ilhali wewe mwenyewe unajua baadhi ya wanasiasa wengine ni watu wenye dhulma. Wana dhulma nyingi sana baba.
Wajikumbusha kumbusha na vimpinja.
Bwana, angalia mandhari haya.
Bwana we, upepo mtamu.
Ah.
Unajua mambo ya vijijini. Hewa ndio nzuri. Ila tunavyoishi sasa. Mungu tu.
Itabidi bana mambo mengine tunazoea.
Haya. Ibra. Umesikia lakini hiyo habari?
Kwa upande wa nini?
Ndugu yangu. Wewe ni kwa uangalie TV ama usikize redio ama ni vipi wewe?
Mimi nimeshinda kuangalia ile gari yangu kule. Sijarudi barabarani tangu tuachane siku ile.
Toka ile siku.
Shida imekuwa niletea balaa mara huku, mara sijui handbrake, mara nini.
We.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya hata sina time hata kusikiza hata redio.
Sasa bwana we. We uko busy washughulikia magari yako kule. Lakini huku kuna mengine mabaya yametokea.
Kumezuka lipi?
Kuna story ya kutatanisha kuhusu gavana.
Gavana umstahiki.
Gavana ya? Sasa gavana ni mlanguzi wa madawa kulevya, uza madawa kulevya. Shtuka hivyo hivyo ndio mimi nilishtuka. Lakini kilichoshtua zaidi ndugu yangu ni kuwa gavana na babake Viki ni hivi. Huyo mkwe wako mtarajiwa huyo. Mkwe wako mtarajiwa huyo. Na gavana si ni marafiki.
Marafiki?
Sasa ushavuta hiyo picha, ukajaribu kufanya hesabu, ukatoa, ukaondoa, ukaongeza.
Wajua Hasani, wajua tusizunguke sana. Mimi sioni shida, sijui mimi shida ni nini.
Hujui shida ni nini?
Ile kama ni biashara yao basi biashara yao watajua wenyewe.
Ndugu yangu, nilikwambia wakati wote usiangalie hapa juu. Angalia mpaka chini.
Wewe utaona maji masafi tu useme oh, wacha nitie mguu. Hujui chini kuna nini, kumbe kuna mamba, kuna mashaza yale ya kukata miguu. Wakati wowote chimba kitu uone chini, huo ndani wake kuna nini huko chini.
Sasa sababu na chanzo muhimu cha wewe kunielezea mambo haya yote, wanipa tahadhari gani wewe?
Ehe. So wajua wale ma drug dealer wanafomalizana wale. Kama tayari ukiingia katika ile biashara yao, ukisema wajitoa tu kwa njia ya utatanishi ambia wajui ni nini? Chuma. Wale watembea na mabunduki viunoni, ndugu yangu, wacha nikupe tahadhari. Na tena mbaya zaidi, wewe hata una mtoto wake tayari hizo, hebu ukipima mizani tayari, yani sikudharau, lakini ukipima hiyo mizani tayari yeye anavyoona hamuendani.
Lakini Hassan, nikuulize, juzi tukiongea, si ulikuwa wasema wewe mapenzi yetu yatakuwa vizuri hata kuliko ya Romeo and Juliet wewe?
Lakini ndugu yangu, haya alikuwa hajatokea. Haya yamejiri juzi tu. Ndio nikakuuliza umepata habari ama umeangalia news za juzi? Ukanambia ulikuwa unashughulikia gari yako. Sasa haya ni mageni ndugu yangu haya. Ushaona? Lakini kama angekuwa anatokea kabla siku ile, mimi ningekuwa nishakutahadharisha.
Sasa haya yalivyojiri Hasani, tufanyeje?
Sio tufanyeje ndugu? Pia nikikwambia ati nakwambia ati oh, jitoe, achana na huyu msichana pia itakuwa pengine nakunyanyasa kiroho. Maana moyo ukipenda ushapenda. Sasa cha muhimu ni uwe makini. Ufanye ukiangalia, kuwa na hesabu wakati wote. Una zile hesabu zile. Zile hesabu hazikuja ati shule ati oh tuandike tu tukifanya hivi tuhesabu pesa nini. Kuna hesabu pia za akili. Naingia pale nitakutana na nini? Ama nikikutana na nini nitajitoa vipi? Sijui kama unanielewa. Hizo ndo hesabu.
Kwa Hasani, kuelewa.
Sijui kama unanielewa. Sasa kile ninachokuomba ndugu yangu, kuwa na hesabu. Ukiona paendeka nenda. Ukiona hatari ipo jitenge. Usilazimishe. Ukilazimisha ndo pale utakuja jiingiza kwenye mtego. Mimi nitakusahau. Na sitaki hilo.
Sasa wajua nini Hasani? Umeniambia mambo ya maana sana. Na haya mambo mimi nilikuwa siyajui, lakini vile umenijuza umefanya kitu cha maana. Sasa lakini hivi vita mimi siwezi shinda peke yangu. Ni mpaka nipate usaidizi wako kama vile unavyonisaidia saizi. So ukisikia mahali kuna shida kidogo, niite unielezee.
Sawa.
Wewe ndio mtu wangu wa karibu.
Najua hilo. Hilo najua. Ndio maana nimeanza kukushauri saizi. Si wataka tutembee pamoja katika hii safari. Nikupe msaada kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Ndio nishakuanza tayari tahadhari. Huu ni msaada nakupa tayari. Lakini hiyo tahadhari nilipokupa wewe, wewe ndio uongoza kule mbele. So ukiona hatari, angalia utageuza vipi.
Sawa.
Kama ni hivyo vita, twende hivi, twende hivi na hesabu. Wakati wowote hesabu zinasaidia.
Nimekuelewa Hasani. Kwa hilo wewe usihofu, nimekuelewa.
Tahadhari tu, tahadhari tu.
Sawa.
Mwanangu, nimewaita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo linanitatiza moyo wangu kama mama yenu, na naona kadri ninavyozidi kuliweka moyoni mwangu nazidi kusumbuka. Lakini subiri. Rahma! Rahma!
Na mama.
Njoo! Kuna mambo yanaendelea kati yangu mimi na baba yenu. Mbona wewe nikikuita unachukua muda? Nini huko jikoni kinachofanya nakuita na unisikii? Can you give me a glass of water please? And make it fast.
Pole mama.
Kama vile nilikuwa navyosema. Na naomba hizo simu zenu mziweke chini kwa sababu vile ninavyosikia saini za meza watu watatu hapo. Mwanangu, nimevumilia.
Thank you.
Mwanangu, nimewaita hapa Kwa sababu kuna jambo limeniumiza moyo wangu sana, na kuna uamuzi nimeamua nitachukua mwenyewe. Nimewalea mpaka pale mmefika, na mmeona yote ambayo amekuwa akitendeka humu ndani. Hakuna cha siri tena. Nimewaficha kwa muda mrefu. Kuvumilia kule nimevumilia na baba yenu, na kuna mengi zaidi ambayo singelipenda kuyatoa uchi mbele zenu, sababu ile bado ni baba yenu. Lakini ukweli ni kwamba nimeamua kuondoka, nimeamua kwenda zangu. Imefika mwisho, nimevumilia, imefika mahali siwezi tena vumilia.
Lakini mama, kabla ufanye huu uamuzi wote, si tumuite baba tukae tuongee naye, at least maybe anaweza akatusikia.
Vicky, wacha nikwambie kitu kimoja. Vita vya mama na baba hatuwezi kuingilia kati. Ni mambo yao haya, tuache waweze kutatua wenyewe.
Lakini wewe mbona kila wakati uko upande wa huyu mzee? Ama ni vile ulipelekwa kwenda ukasoma huko nje? Hii kitu inatu affect mpaka sisi. Kwa hiyo lazima tumkelishe, tumwambie.
Ladies, mwanangu nakupenda. Alivyosema ni kweli. Singelipenda mimi kuwa chanzo cha nyinyi kukosana na baba yenu kwa sababu yanayotendeka humu ndani. Ni kweli ulikuwa umeenda Ulaya, lakini hujui nilichopitia ndio wewe utumue hela kule usome. Mwanangu, nilivumilia, lakini kwa yote furaha yangu ni kuona kwamba mmekuwa wakubwa. Yule ni baba yenu, mheshimu, mpeni heshima yake. Mimi nimeondoka ndio, lakini haimaanishi nimeondoka duniani. Ni kuchoka tu, nimechoka na hali ya kwenye hii nyumba. Bado mtabaki wanangu na bado atabaki kuwa baba yenu. Mmenisikia? Vicky, mmenielewa?